Mpinzani wa Simba tayari amejulikana. Mpinzani wa Simba kwenye upande wa kombe la shirikisho hatua ya robo fainali, ambapo kila mmoja anafahamu kwamba ni Al Masry ya pale nchini Misri. Na kwa upande wa klabu ya Simba wanachokihitaji ni kuweza kupata ushindi ili waweze kuvuka na kuelekea kwenye hatua inayofuata, yani hatua ya nusu fainali. Unafikaje hatua ya nusu fainali? Ni lazima upambane, ni lazima uwekeze nguvu, ni lazima ujione kwamba wewe una uwezo zaidi kuliko mpinzani wako, na ndipo ambapo unaweza kuvuka na kuelekea kwenye hatua ambayo inafuata. Na hicho ndicho kitu ambacho kwa upande wa klabu ya Simba wanakihitaji. Sasa baada ya kufahamu kwamba mpinzani wa Simba ni Al Masry, huenda kuna mambo kadha wa kadha ambayo huyatambui kuhusu Al Masry. Sasa hapa tunahitaji zaidi kuweza kuwafahamu hawa Al Masry ni timu ya aina gani, ni timu ambayo ina historia gani, ni timu ambayo ina mafanikio gani haswa kwenye upande wa michuano ya kimataifa na ligi ya pale nchini Misri. Haya yote utakwenda kufahamu hapa, lakini kabla sijakwenda kukupa historia ya Al Masry, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia Al Masry ni timu ya aina gani, wapinzani wa Simba kwenye hatua ya robo fainali. Al Masry Sporting Club ya pale nchini Misri ni timu ambayo ilianzishwa mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1920. Ukiangalia kimiaka ni tofauti na upande wa klabu ya Simba. Simba wao ni 1936, lakini kwa upande wa Al Masry wamewazidi Simba miaka 16. Wao mpaka sasa hivi wana miaka 104, yani walianzishwa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1920. Na tunafahamu kwamba ni moja ya timu ambayo inasimamiwa na kocha Al Mahir, na uwanja ambao wanatumia ni ule wa Suez ambao unabeba mashabiki takriban 27,000. Ni moja ya timu ambayo iko vizuri zaidi, lakini pia fahamu kwamba Al Masry wao kwa upande wao huwa wana jina lao la utani ambao wanajiita The Green Eagles, ama unaweza ukasema El Nasr El Code ama The Pharaonic Horrors. Mara nyingine unaweza ukasema kwamba Boss of the Canal. Hao ndio Al Masry, wapinzani wa Simba kwa upande wa kombe la shirikisho. Ni moja ya timu ambayo ina historia nzuri, ni moja ya timu ambayo iko kiutofauti zaidi kulingana na namna ambavyo wanacheza. Upande wao mpaka sasa hivi Al Masry, rais wa klabu hiyo ni Kamel Abu Ali ambaye alianza mnamo mwaka 2022 mpaka sasa hivi bado anasimamia hapo. Lakini pia kwenye upande wa mafanikio ya kubeba makombe kwa upande wao, naweza nikakwambia tu kwamba timu hii ya Al Masry hawana historia nzuri ya kuweza kunyakua ubingwa wa pale nchini Misri, lakini pia wamefanikiwa kubeba ubingwa wa kama wa Azam Sports Federation, ama unaweza kusema ubingwa wa FA ambayo ilikuwa ni mara moja mwaka 1998. Ya maana kwamba ukitazama historia yao si nzuri kimafanikio pale nchini Misri, ukiachana na Al Ahly pamoja na Zamalek ambao ndio wamekuwa wakibadilishana sana kubeba ubingwa wa pale Misri. Ukiachana na ubingwa huo, lakini pia ni moja ya timu ambayo imecheza fainali 10 za FA, lakini kwenye mara 10 hizo wamefanikiwa kubeba mara moja. Mara 9 zote walishindwa kuchukua ubingwa wa hapo Misri wa FA. Lakini pia tukienda kutazama kwenye upande wa michuano ya CAF, kwa upande wao ni moja ya timu ambayo imeshiriki mara kwa mara mashindano haya ya CAF, lakini ukiangalia historia yao si nzuri sana kulingana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya. Ni moja ya timu ambayo imekuwa na haikuwa na historia nzuri kwenye upande wa michuano. Ukiangalia kwenye upande wa kombe la shirikisho mwaka 2017, mwaka 2018, 2019 waliishia kwenye group, lakini pia hata mwaka 2021 bado hawakuweza kufanya vizuri zaidi. Ya maana kwamba hawana historia nzuri kwenye michuano hiyo. Ukiangalia mpaka sasa hivi ni moja ya timu ambayo inatajwa kwamba kidunia ni timu ya 383. Bado sio timu ambayo iko vizuri zaidi kwenye michuano. Lakini pia ukiangalia kule kwenye Football Database ni moja ya timu ambayo inatazamwa zaidi kulingana na aina ya mafanikio ambayo wamekuwa nayo kwenye michuano hii. Ya maana kwamba sio timu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kwenye michuano ya kimataifa. Ukitazama kwa upande wa klabu ya Simba, Simba ndio ambao wamewazidi mafanikio Al Masry kulingana na kuingia mara kwa mara hatua za robo finali. Wao kwa upande wao Al Masry imekuwa ni timu ambayo haifanyi vizuri sana kwenye michuano hii. Lakini pia mpaka sasa hivi Ukiangalia mchezaji hatari zaidi ni Karim Bambo ambaye yeye kwa upande wake ana mabao matatu ya pale nchini Misri kwenye ligi yao, ya maana kwamba si timu ambayo imekuwa inafunga mara kwa mara. Mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye ligi yao wapo nafasi ya 4 wakiwa na alama zao 23. Ya maana kwamba wameshinda michezo 6, sare michezo 5 na wamepoteza michezo 3. Hiyo ni mpaka tarehe 20 kulingana na historia yao. Ya maana kwamba ukiangalia kihistoria sio timu yenye mafanikio makubwa kama Simba. Ya maana kwamba Simba ni kama hivyo wanakwenda kukutana na timu ambayo haina mafanikio, lakini kwenye upande wa wachezaji mara nyingi tumekuwa tunaona inakuwaga tofauti. Unaweza ukasema kwamba kwenye michuano haina historia nzuri, lakini wakaweza kufanya comeback na tukaweza kuona wanafanya vizuri zaidi kwenye upande wa michuano hiyo. Lakini kwenye upande wa CAF Confederation, mchezaji ambaye amefanya vizuri kama ambavyo nimekueleza ni Karim Bambo ambaye kafunga mabao matatu, lakini Mohamed Ahmad ambaye kafunga mawili pamoja na Salah Mohsen, lakini pia Mohamed Makruf, huyu ni mmoja mchezaji ambaye ni hatari zaidi akiwa anacheza midfield ya kati kulingana na namna ambavyo anacheza. Huyu ndiye mchezaji ambaye amekuwa anatajwa zaidi Makruf kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza.